Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ebana, mambo vipi ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Abdulaziz Vlogs, karibu tena katika channel hii ni kusogezea yale yote ambayo yaliweza kujiri mara baada ya mchezo wa Plateau United dhidi ya Simba Sports Club kuweza kumalizika. Kumbukwe Simba Sports Club siku ya jana waliweza kuibuka na ushindi wa bao moja ambao waliwapiga Plateau United katika uwanja wao wa Jos kule Nigeria bana. Kumbuka mchezo huu ulikuwa kama vile na fitina, mchezo huu haukuweza kurushwa live, hatukufahamu kwamba sababu hasa ilikuwa nini. Lakini mara baada ya mchezo ule kumalizika, kuna mambo ambayo yaliweza kujitokeza. Ndugu mtazamaji, mambo hayo mazito na mepesi, ikiwemo ni kwamba huenda ile sababu ya Plateau United kukataa kuonesha mchezo ule live ni kwamba uwanja ule haukuwa umekidhi moja kati ya vigezo ambavyo vilitakiwa vikidhi ili uweze kuchezewa katika ligi ya mabingwa. Lakini lingine ambalo nitakusogezea katika video hii ni kuhusiana na wale mashabiki wa Yanga waliokuwa wakishabikia Plateau United. La tatu ambayo nitakusogezea, Haji Sunday Manara amewajibu vipi mashabiki hao ambao walikuwa wakishabikia Plateau United na waliombea mabaya, walitabiria Simba ipigwe hata bao mbili, lakini ili itakapokuja hapa waongezewe tatu zingine wametoka katika ligi ya mabingwa. Je, utapataje hayo ndugu mtazamaji? Ni kwamba kama wewe ni mgeni katika channel hii, kisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hapo utajihakikishia kupata matukio yote ambayo yatakuwa yakijiri. Kisha baada ya hapo niazime sikio lako, niazime usikivu wako kwa nguvu, nikusogezee yote ambayo nimekuandalia katika siku ya leo. Ndugu mtazamaji, tukianza na hili la CEO wa Simba Barbara Gonzalez, mara baada ya mchezo ule kuweza kumalizika na watu kuweza kurudi hotelini, alipokuwa akifanyiwa interview aliweza kufungua kwamba uwanja ule kuna baadhi ya vigezo ambavyo vilikuwa havijakidhi ili kuweza kuchezewa katika ligi ya mabingwa hapa barani Afrika.
Kwa kweli kwenye uzoefu wangu naangalia kwamba kuna baadhi ya vitu havijazingatiwa. Unajua kuna CAF infrastructure checklist. What are the key requirements kama club kwa ajili ya club licensing zinahitajika kutumia uwanja fulani. Kwa mfano electronic scoreboard, kwa mfano no scaffolding, no construction, kwa mfano anti-doping rule, no painting. None of these things. Uliona baadhi ya vitu havijakamilika. Na ukweli mimi naona kwamba CAF pamoja na NFF na wadau mbalimbali waendelee kufanya uchunguzi why hiyo uwanja wa Jos imepitishwa kama haija meet vile vigezo inahitajika na CAF kwa ajili ya club licensing kucheza hii mechi hapa.
Anyways, nadhani umeweza kumsikia CEO wa Simba Barbara Gonzalez ambapo ameweza kufunguka kuhusiana na hayo ambayo nimekwisha kuambia. Tukirudi siku ambayo Young Africans Sports Club waliweza kucheza na JKT ambapo waliweza kuibuka na ugoli na ushindi wa bao moja. Jimmy Kindoki, mmoja kati ya mashabiki kindakindaki wa Yanga, waliweza kuzungumzia mchezo huu wa Plateau United, lakini waliombea Simba ipigwe mabao ya kutosha.
Niwaambie, tunataka tutume ujumbe kwa wenzetu Simba. Tunajua kesho wanacheza na Plateau, na sisi kama unavyoona tayari tumekwisha anza kuvaa jezi za Plateau. Hii inaonyesha ni ishara kwamba sisi ndio wenyeji tutakaompokea Plateau hapa Dar es Salaam. Kule tunaiombea Plateau iweze kushinda goli nyingi, na hilo halina mjadala, na tumetabiri sisi kama wakala wa VIPB kule zikosekana sana atapigwa goli 2, hapa atafungwa 3, jumla inatimia idadi ya goli 5. Au kule akipigwa goli 3, hapa atapigwa goli 2, jumla inatimia idadi ya goli 5. Ndio maana tukasema Simba sasa hivi ni pisi kali. Pisi kali hii haiko Tanzania, imesafiri.
Na hayo ndio aliweza kuyafunguka Jimmy Kindoki akiwa amevalia jezi ya Plateau United. Kumbuka pia siku ya juzi mashabiki wa Yanga walikuwa wamevalia jezi ya Plateau United, lakini Haji Sunday Manara aliyanyamazia hayo kimya. Lakini jana mara baada ya Plateau United kuweza kupigwa bao moja na Simba Sports Club kuweza kuibuka na ushindi, Haji Manara aliweza kuwaamkia mashabiki wa Yanga na kuwajibu kama ifuatavyo. Kupitia Instagram page yake aliweza kuandika kwamba hizi shumizi zenu bado mnazo topolo, okay, nitazivalia kwenu. Cause tutaandaa utaratibu maalum utakaohakikisha washabiki wote 3,000 watakaoingia uwanjani katika mechi ya marudiano ni mashabiki wa Simba. Imebaki wadogo kama pipi ya kifua. Na hayo ndio alioweza kuandika Haji Sunday Manara. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba hiyo katika mechi hiyo Simba Sports Club haitoweza kucheza na mashabiki wote, isipokuwa ni mashabiki 3,000 tu wataruhusiwa kuingia katika mchezo wa Simba dhidi ya Plateau United utakaochezwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini tena tukirudi katika ukurasa wa Haji Sunday Manara mara baada ya Young Africa Sports Club kuendeleza yale maneno ya Chama kwenda Yanga, aliweza kuwajibu na kuandika kwamba halafu msisahau kupewa na majibu ya kesi yenu ya Morrison, au mlikuwa mnaongopea kama kawaida yenu? Nimemisi matusi yenu leo, mnapita katika peji hii kama mnaaga maiti ya mwanajeshi aliyefia vitani na bomu. Bwana, hayo ndo maneno ambayo aliandika Haji Sunday Manara. Huku katika picha ambayo ameposti ameandika kwamba Yanga mchezaji wenu kuipa ushindi Simba Nigeria, nendeni FIFA. Na hilo limetokana na kwamba mashabiki wa Yanga kuweza kuendelea kucomplain kwamba huenda Chama akaenda katika klabu ya Yanga. Na hayo ndio niliyokuwa nimekuandalia katika video hii ndugu mtazamaji. Ulikuwa nami Abdulaziz na hii ilikuwa ni Mike Abdulaziz Vlogs. Naomba nikuone katika video nyingine. Asante.